Zenu, karibuni kwenye chaneli yetu. Leo tuendelee kujifunza kupika. Leo tutapika mkate wa mboga mboga. Mkate wa mboga mboga tutatumia, ili kupika mkate tutatumia ngano vikombe vitatu. Nimeweka hamira vijiko vitatu vya kulia chakula. Prestige nimeweka vijiko viwili vya kulia chakula na chumvi kwa ajili ya testi na sukari kiasi kama unapendelea. Pia unaweza pia usiweke. Pia unaweza ukatumia mayai na ukatumia maziwa, lakini sisi tutatumia maji na tutatumia mayai. Karibuni. Kwa kuanza, tutachanganya viungo vyetu vikavu kama hapo vinavyoonekana. Viungo vikavu vyote tutachanganya, ambayo ni hamira, chumvi, sukari kidogo pamoja na maji. Nimesahau na chapa maandashi kiasi. Na chapa maandashi leo nilikuwa nimesahau kuweka. Nitaweka sasa kama inavyoonekana hapo. Kwa hiyo tutachanganya vitu vikavu kwanza, alafu baada ya hapo tutaweka maji kidogo kidogo. Hapo unga wetu tumesha ukanda, umekuwa hivyo. Naweka maji, ukanda unakuwa hivyo mzuri. Uko tayari unga huu. Kwa hiyo tutaufunika kwa muda dakika 15 ili uumuke vizuri, alafu ndio tutaukata. Tumeufunika hapo. Alafu juu nitaweka tena kitambaa ili uumuke kwa haraka zaidi. Lakini unaweza kuacha hivi hivi pia ukaumuka ukiwa ndani kama muda wa mchana. Baada ya dakika 15 unga wetu umeumuka mara mbili. Wapo. Kwa hiyo tutakachofanya tutatoa upepo. Alafu tutaandaa tini, tutaanza kukunja mkate wetu. Kwa hapa tumeonyesha unga wetu sehemu ambayo inaonekana kidogo umeumuka sana. Hapo unga wetu tutaanza kukata. Tutaukata unga wetu katika mawili kama hivyo, alafu unasukuma kwa sababu umeumuka sana, unasukuma vizuri hivyo. Tunakata hivyo mara tatu tulivyokata, alafu tutaanza kuukunja. Tutaukunja hivyo. Huu utakuwa mkate wetu wa kwanza. Tutaufunga. Utafanya hivyo kwa wote. Hapo tayari umesha andaa oven yako kama hivi. Tumeiseti moto wa 150 oven yetu. Tumeshaandaa tini, tumeipaka mafuta vizuri. Kwa hiyo tutapanga mikate yetu baada ya kusukuma. Hapo tumepanga mikate yetu kwenye oven. Kwa hiyo kitakachofuata kwenye tray, sorry. Tumeshaweka mikate yetu kwenye tray. Kwa hiyo kitakachofuata tunaweka mikate yetu kwenye oven. Kwa sababu oven tulisha preheat, kwa hiyo na joto la kutosha. Tumeweka moto wa 150 na tutaoka kwa dakika 20 mpaka 25. Ili mkate wetu uendelee kuiva, tumeona utengeneze juisi ya machungwa kwa ajili ya kusindikiza na mkate wetu wa mboga mboga. Tumeweka machungwa yetu matano hapo, tunaongeza maji kidogo ili kuifanya juisi yetu iwe nzuri. Machungwa saizi ni mengi, kwa hiyo hapo juisi yetu ya machungwa ambayo tutakula na mkate wetu wa mboga mboga. Huku tunaendelea kusubiri mkate uendelee kuiva. Mikate yetu ya hapo tumetoa, imeiva vizuri, una rangi nzuri pia. Kwa hiyo topping zetu ambayo tulisema kwamba kwetu ni mboga mboga, lakini pia unaweza ukatengeneza ukaweka nyama, ila sio kwetu mboga mboga. Na mboga tunazoweka ni chache tu. Kabichi hapo, vitunguu maji ambavyo tumeviosha kwa vinegar na hoho tumeosha kwa vinegar pamoja na nyanya ambayo tumewekea chumvi kiasi. Kwa nini tumeosha vitunguu kwa vinegar? Ili kupunguza ukali, na kwenye hoho pia na kabichi pia tumeoshea vinegar kidogo kwa ajili ya kuifanya iwe laini. Kwa hiyo sasa tutaanza kujaza mkate wetu na kujaza mkate wetu mboga mboga. Weka watoto wenyewe kwa sababu ndio walimisi mkate na walisema niwatengenezee, wanaupenda sana wa mboga mboga kuliko wanyama. Kwa hiyo hapo wanaweka cabbage ile ambayo nimewambia nimeiosha kwa vinegar ili kuua bakteria. Kwa hiyo wanajaza mboga mboga, wanaweka toppings wenyewe, vitunguu sasa kinafuata vile wanapenda mkate wao ule uwe wakati wanaula. Kitafuata nini? Wanaweka hoho kiasi. Alafu inafuata nyanya. Unaweza kuwatengenezea na wewe watoto nyumbani, wanapenda sana na ni healthy kwa sababu unakuwa mzuri, una uhakika na usafi, una uhakika na jinsi ulivyoutengeneza na watoto wana enjoy sana. Kwa hapo tayari watafunika mkate wetu wa mboga mboga huwa hapo uko tayari. Mtakunywa na juisi gani?
Ya orange.
Ya machungwa. Chukua juisi ya machungwa. Kwa watakunywa na juisi ya machungwa. Unaweza kuwatengenezea watoto wako kama mlo wa jioni au ukawa ni mlo wa asubuhi, vyovyote utakavyopenda. Kwa hivyo ndivyo wanavyopenda kula mkate wa mboga mboga na toppings wamepanga wenyewe. Wanakunywa na juisi ya machungwa kwa sababu sasa hivi ni msimu wa machungwa. Kwa hiyo tumetengeneza juisi ya machungwa, machungwa ni mengi sana. Nawaambiaje? Asanteni. Endeleeni kufuatilia chaneli yetu kwa ajili ya kujifunza mapishi kutoka huku kwetu kwa njia rahisi kabisa, na muendelee kuenjoy na kwa ajili ya ukuaji wa chaneli yetu. Asante, bye.